Pia tumemwona nani, tukiachana na Sholo, tumemwona pia wasanii walikuwa wengi. Tuzo ya heshima ilitolewa.
Ndio.
Ilitolewa tuzo ya heshima kwa watu waliostahili kupewa tuzo ya heshima.
Tuzo ya heshima, ndio.
Nikikwambia tuzo ya heshima Dida, unaelewa na maanisha nini?
Ndio. Naelewa vizuri sana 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 sana.
Ehe. Nifafanulie tuzo ya heshima.
Yaani tuzo ya heshima ni kwamba umepewa heshima kubwa sana. Kwanza umekipeleka kitu mbele na pia umekifanya hiki kitu sasa hivi unaonekana mziki wetu, na pia umefanya mambo mengi, ajira kwa Watanzania wenzio, lakini pia katika heshima ambayo umeweza kupewa ni kwamba we ni mmoja kati ya walipa kodi wazuri sana.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Kabisa, kabisa.
Na heshima maana yake yani wewe ndio umefanya thamani ya kile kitu kinachoonekana.
Ambacho kimefanyika pale.
Kimeonekana. Yeah, na kinaonekana.
Ni mfano mzuri.
Jamani mpaka nimenaniliwa.
Ndio.
Kwa mfano leo tukisema tuzo ya heshima kwa Tanzania tunaweza tukampa Mwalimu Nyerere.
Ehe.
Ndio.
Maanake
Na wasiofahamu, ukipewa tuzo ya heshima kwamba umeheshimika kwa mchango ambao wao wenyewe wameutambua
Sana.
Wameutambua.
Wameuona kabisa.
ulioufanya kwako wewe. Na tuzo ya heshima imebeba kuliko tuzo zote ambazo wasanii wamechukua. Yaani wale waliopewa tuzo ya heshima ndo yani wana tuzo kubwa kuliko
Tuzo.
Yaani mimi mwenyewe ningepewa kwamba jamani, tuzo ya heshima inaenda kwa mtangazaji fulani ambaye ameheshimisha muziki wa taarabu nchini Tanzania.
wasanii wote. Tuzo. Ndio.
Ni heshima yangu tosha.
Sasa wewe ungekuwa umebeba tuzo kubwa
Mfano bora.
Ndio.
yenye thamani kuliko wasanii wote.
Ndio maana yake.
Mfano bora sasa Juma, tuzo ya heshima kwa mfano kuna Superwoman. Aliyepewa tuzo ya heshima ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia.
Kwa sababu gani?
Anaupiga mwingi.
Yaani sio tu kupiga mwingi, ndio mwanamke wa kwanza kaanzisha, mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa rais wa Jamhuri ya
Ya
Wa Muungano wa
Muungano wa Tanzania.
Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kwa maana yani legend, shanifahamu vizuri.
Ni tuzo ya heshima. Tuzo ya heshima. Basi tuzo ya heshima imeendea watu takriban 7. Ehe, watu 7 akiwepo mkurugenzi wetu hapa Wasafi Media Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Ehe, amepewa tuzo ya heshima. Tena tuzo ya heshima kwelikweli. Na ile speech ambayo imetolewa pale imejishibisha, imeshiba.
Hii
Ndio.
heshima.
Kwa vigezo ambavyo wao wenyewe wameona wampatie tuzo ya heshima.
Nafikiri wakati anaongea moja ya kauli kubwa aliongea ni kwamba
Kidogo hivi una ile sauti ya mheshimiwa?
ya Diamond, wakati anazungumza.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo ya mheshimiwa wakati anamtangaza.
Ile wakati anatangazwa.
Twende tukamsikilize kwanza mheshimiwa afu turudi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya heshima ya tatu pia inaenda kwa msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Tuzo hii inatolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii wa muziki ambaye alileta mabadiliko katika tasnia kwa kuongeza thamani ya muziki hasa katika dhana ya sanaa ni biashara. Diamond Platnumz ameonyesha kwa vitendo arts commercialization, ambapo kwa kuwekeza zaidi katika matumizi ya digitali, lakini pia kwa kujibrand, kwa kuseti viwango vya malipo vyenye tija katika kazi zake, lakini kubwa zaidi kuuza muziki nje ya Tanzania kwa kufanya kazi na wasanii wakubwa wa nje, ambapo kwa hilo pia ametumika kutangaza sana Kiswahili na kuwa na impact kubwa sana katika jamii. Ni mwanamuziki ambaye alifanikiwa kuwainua wengi kupitia lebo ya WCB, lakini pia kwa kutoa ajira kwa vijana, kuchangia maendeleo ya kiuchumi kupitia malipo ya kodi. Kwa kusema hili, nasema hongera sana Diamond Platnumz, baraza linampatia tuzo ya heshima.
Okay. Baraza limeona kwamba msanii Diamond Platnumz anafaa kupewa tuzo ya heshima kwa sababu kwanza kabisa kanyanyua
Kabisa. Kabisa.
Wa Tanzania.
Watanzania wenzie wengi.
Kanyanyua.
Ehe, na pia katoa ajira nyingi.
Unajua Dida, katika maisha wewe tenda wema nenda
Ndio. Uende
Nenda
zako.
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 Yes.
Unajua Hawa wengine ambao kila siku wanakuja kuwavunjisha moyo watu wasiwasaidia watu wengine, wewe usiangalie. Wewe bwana Diamond, wewe saidia mtu ambaye unaona huyu ana manufaa kwa taifa letu.
Tuangalie, wewe endelea tu pambana. Manake mwisho wa siku baraka inakuja kwako. Ila
Baraka inakuja kwako.
Wema kupata nyuki weje upate wewe.
kuna kauli nzito hapo. Kauli nzito aliongea hapo. Anakuambia wamempa pia kwa sababu yeye ndo kabadilisha mziki kuwa dhana ya biashara.
Sawa sawa.
Yaani ndo kaongeza malipo, watu walikuwa wanalipwa laki mbili mbili, laki tatu.
Laki mbili mbili. Sasa hivi mamilioni, kila mtu anasema mimi show yangu milioni 10, milioni 20, wanajisahau kama bwana mkubwa, na yeye ndio aliyesababisha kuleta chimbuko kwamba kuwafunua wasanii wengi masikio kwamba YouTube pesa ipo.
Sasa hivi watu wanakula mamilioni, milioni 10 show yangu. Haya. Kwa funua wasanii wengi. Alianza, pesa ipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo kaleta mziki dhana ya biashara, kuvusha mziki wetu kwenda nje ya nchi, lakini mostly but not least, au sio?
Umeongea kizungu.
Alichokisema kikubwa zaidi, nimeongea mpaka kizungu hapo kuthibitisha, ni msanii ambaye ndo wa kwanza kulipa kodi serikalini.
Ndio msisitizo na kujua. Yes, no doubt. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kawaamsha wasanii wenzake kwamba jamani, msing'ang'anie tu kitu kimoja, YouTube kuna pesa.